Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala rasulillahi alamin Muhammad min bani Hashim wa ali wa ashabihi alkiram wa ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kuzihitaji ziada za rehma na amani, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo katika wakati huu tutakuwa na jambo muhimu sana biauni llahi alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atatuwafikisha, basi kuna jambo kubwa na zuri mno ambalo natamani uweze kulifahamu na lije kuwa ni msaada katika maisha yako ya baadaye. Na hii ndiyo kazi iliyofanya umma huu kuwa ni bora, kwa sababu ni umma ambao unaamrishana mazuri na kuonyana mabaya, lakini pia na kuelimishana yale ambayo baina yetu kuna mmoja anayefahamu akamwelekeza mwingine. Ni ubora wa umma huu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika wakati huu leo nitakuletea jambo moja muhimu sana sana kabisa, ambako tutafahamu khilaf baina man yaqra'u du'a wa man yad'u du'a. Leo biauni llahi alkarim tutakwenda kuangalia tofauti, khilaf ni tofauti baina man yaqra'u du'a, baina ya yule mtu ambaye anayesoma dua, wa man yad'u du'a, na baina ya yule mtu ambaye anayeomba dua. Ukitazama haya maneno ni kama maneno mawili ambaye yanafanana, lakini ni ukiangalia tunasema ittafaqa fi lafdh lakini ikhtalafa fi lmaani. Pengine kwenye lafdhi ya Kiswahili ukizungumza kama yanafanana kusoma na kuomba, lakini ukiangalia kimaana kila moja lina maana nyingine kabisa. Leo biauni llahi lkarim tuone khilaf baina man yaqra'u dua, utofauti baina ya mtu ambaye anayesoma dua, wa man yad'u dua, na mtu ambaye anayeomba dua. Zipo kanuni maalum za kufahamu kwamba huyu anayenifanyia dua hii ni katika wanaoomba au huyu anayenifanyia hii dua ni katika wanaosoma dua. Hapa tutafahamu tena kwa utaratibu mzuri wa kitaalamu. Naomba twende pamoja sasa kujifunza mambo ya msingi haya biaunillahi lkarim. Nasema hunaka man yad'u dua huwa alladhi ya'rifu usula hadha alfanni wa furu'ihi liyakuna minhu ala thiqatin wa diraya wa yabta'idu 'an al-libsa was-sahwi wal-khata'i hatta la yaqa'u fi al-mahdhuri wal-makhturi. Sikiliza haya maneno, na hapa ndo tunaanza ili kufanya wewe ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa muda huu ambaye uko tayari unaniangalia na unakuwa tayari kuwa na hamu kutaka kujua nini ambacho kinakuja mbele yako. Kwa maana nataka ufahamu tofauti ya mtu anayeomba dua ni nani. Cha kwanza, mtu ambaye anayeomba dua huwa alladhi, ni yule ambaye yaarifu usula hadha alfanni, ni mtu ambaye anafahamu misingi, kanuni za fani hii ya kimatibabu. Huyu ndio mtu ambaye anayeomba dua. Naanza na hatua moja baada ya nyingine, kwamba ili ujue huyu mtu anaweza kuomba dua au anaomba dua, basi kuna kanuni zake. Kanuni ya kwanza, lazima awe anafahamu usula hadha alfanni, misingi, taratibu na kanuni za hifani, kwa maana ya fani hii ya kimatibabu, hasa katika mifumo ya uombaji wa dua. Wa furuihi, lakini pia na zile asbabu zake, zile ilmu zake mbalimbali ambazo zinazofanya mtu aweze kuwa na utambuzi. Baadaye tunaweza tukajifunza hizo furui ni nini, kwa sababu tunapozungumza furui maana yake ni ilmu munasaba Ambao zinazofanya wewe uweze kuwa makini katika ufahamu na utabibu wa tiba ambayo inaweza kuwa madhubuti, kwa maana ya dua, ukafanya dua ambayo itakuwa na matokeo yaliyokuwa mazuri biaunillahi alkarim. Lakini haya sasa, huyu mtu ambaye anayeomba dua ikiwa atafahamu usuli lfanni wa furui zake, lengo ni moja tu, liyakuna, ili apate kuwa huyu mtu minhu ala thiqatin wa diraya, ili apate kuwa katika hiyo elimu awe na uzito, awe na utambuzi uliokuwa mzuri, na awe ana ujuzi wa kile ambacho anachokiomba kwa wakati huo kipo katika hali ya usawa. Kwa hii ni hatua ya kwanza ambayo anatakiwa tufahamu kwamba nani anayeomba dua, nani anayesoma dua. Hapa naomba nipaweke vizuri hapo. Kumbe tunafahamu kwamba mtu ambaye anayeomba dua lazima awe amefahamu kanuni, lazima awe anajua usuli hadha alfanni, awe anafahamu misingi ya fani hii ya uombaji wa dua. Na uko mbele insha Allah taala tutajifunza mambo mengi sana biaunillahi alkarim. Lakini pia wayabtaidu anil libsa wasahwi wal khata hatta la yaqa'u fil mahdhuri wal makhturi. Huyu mtu ambaye anayekuwa na sifa ya kukuombea wewe dua, akaomba dua na akatarajia matokeo mazuri kwa Mwenyezi Mungu, akiwa na usuli wa hizi fani, basi pia atakuwa na nafasi ya kujiepusha, kujiweka mbali, ibtiad nini na lipsa, ambayo unaweza kuona watu wengine mtu akawa anafanya dua kwa kuwa anabunibuni tu, anachanganya hichi na hichi, labda ikiwa hivi itakuwa hivi, lakini sio anafanya ala basira, labda kwa utaalamu maalum, anakuwa anabunibuni, anafikiria kwamba hichi nikichanganya na hichi itakuwaje, nikisoma hivi itakuwaje. Hii ni lipsa katika mfumo wa fani hii ya kimatibabu. Kwa jambo la kwanza, mtu ambaye anayeomba dua ni yule ambaye ana uhakika, ana thika na ana diraya. Thika na diraya inafanya mtu aondokane na lipsa, kwa maana atakuwa anajua nini anachokifanya, atakuwa anafahamu nini anachokiomba katika dua kwa misingi na taratibu zake kuwa zimekamilika biaunillahi alkarim. Huyu atakuwa ni mtu ambaye anafaa wewe umwendee na akuombee dua, kwa sababu anajua usul hadha alfanni, misingi ya ifani ya tiba anaifahamu vizuri kwa upande wa uombaji wa dua na furui zake, lakini pia ana thika na diraya. Kwa maana hiyo wewe unaweza kwenda kwake na akakaa chini akakuombea dua, na dua lazima ilete matokeo kwa sababu inakwenda katika utaratibu uliokuwa bora zaidi biaunillahi alkarim. Hizi ni hatua za kufahamu mtu ambaye anayejua kuomba dua. Lakini twende katika mtu ambaye anayesoma dua. Na kusoma dua, utofauti wake na mtu ambaye anayeomba dua ni sehemu moja tu, kwamba kusoma ni mtu yoyote anaweza akawa pengine anajua Kiarabu. Kuna mtu anaweza akawa amesoma madrasa, anajua kusoma juzuu, kusoma mashaf, anajua kusoma Kiarabu. Kwa hivyo anaweza akachukua kitabu chochote kilichoandikwa tu, hii ni dua ya kitu fulani, basi akaisoma tu ile dua, akasoma kwa sababu tayari anao uwezo wa kusoma Qur'an, lakini pasipo kujua kwamba hii dua ili iwe dua na itoe matokeo mazuri inatakiwa iwe katika mazingira gani. Kwa hiyo ataisoma kama vile ambavyo anavyoiona. Unaweza ukasema mfano wake ikataka kufanana sana na mfano wa ndege mmoja ambaye anaitwa Kasuku, ambaye huyu Kasuku yeye hufika sehemu akakariri neno lakini asijue nini maana yake. Naweza ukaingia akawa anajua salamu alaikum, na yeye akasema salamu alaikum, karibu, na akasema karibu, lakini akatamka lile neno kama ambavyo linatakiwa litamkwe vile vile lilivyo, karibu, asante, lakini yeye asijue kwamba nini maana ya hili neno, asijue kwamba nini kazi yake hili neno. Kwa tunasema kwamba kwa mazingira haya tunaona moja kwa moja kusoma dua ni kitu kingine na kuomba dua ni kitu kingine. Ndugu mtazamaji, nadhani uko makini sana kwa muda huu, utafahamu kwamba utofauti baina ya nani ambaye anasoma dua, nani ambaye anaomba dua. Leo katika wakati huu utaweza kubainikiwa na hilo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaqra'u dua, sasa mtu ambaye anasoma dua, walladhi yaqra'u wala ya'rifu usul hadha alfanni. Cha kwanza utamwona anasoma dua halafu yeye anakuwa hana taaluma, hafahamu misingi ya fani yenyewe hii ya uombaji wa dua, na tutafahamu hapo mbele misingi ni nini. Anakuwa hafahamu misingi, taratibu za uombaji wa dua ili matokeo yapatikane. Ndio maana watu wengi leo tunaweza kuwa tunaomba sana, lakini mwisho wa siku majibu yanakuwa hayapatikani, aidha yanachelewa mno, au hata wakati mwingine kujibiwa kwenyewe hatujibiwi. Ni kwa sababu watu wengi sana wanasoma dua na hawaombi dua. Kwa hivyo ili uweze kuomba dua lazima taratibu hizi ziwe zimekamilika, na ukifahamu hayo utaweza kumwomba Mwenyezi Mungu katika jambo lako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukupa kile ambacho unakitamani. Tunasema walladhi, mtu ambaye anayesoma dua sasa, walladhi ni yule ambaye yaqra'u wala ya'rif, anasoma dua wala ya'rifu usula hadha alfanni, lakini afahamu maskini misingi ya ifani, wa furu'i, wala elimu andamizi ya tiba ya fani ya uombaji wa dua yeye hafahamu. Asema la thiqatan minhu wala diraya. Kwa bahati mbaya unampata mtu hana ile uzito wa kufahamu ile dua, misingi yake hafahamu, na wala hana utambuzi uliokuwa umekamilika, labda kujua hichi kitu nikifanya hivi itakuwa hivi. Hana thika na hana diraya. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakaonesha tofauti baina mtu ambaye anayeomba dua anakuwa ana thika na anayo diraya, kwamba ana utambuzi, ana uelewa, ana umakini na ana uzito wa kile ambacho anachokiendea anavyokifahamu. Huyu ni mtu ambaye anaomba dua. Mtu ambaye asiomba dua utampata yeye anakuwa hana thika, hana diraya, hana usuli ya fani hii, hana mifumo yote hii, haifahamu. Yeye anachojua yeye ni kusoma tu ile Kiarabu, akasoma Qur'ani, akasoma kwa sababu tayari alipita madrasa au anafahamu namna ya usomaji. Sasa huyu mtu tunasema anaweza akasoma dua sana, matokeo yake majibu yatakuwa ni mtihani na huenda yakachelewa sana, kwa sababu yeye anasoma haombi dua katika taratibu ambazo zinakusudiwa. Unasema wayamalu ala libsa, lakini mtu ambaye sasa yeye anayesoma dua, pasipo kujua namna ya uombaji, huyu kazi yake asilimia anafananisha jambo hili na hili, nikiweka hapa itakuwaje, nikisoma sura hii nikiweka hapa itakuwaje, na hata kuangalia katika majina. Mwingine atakuwa anaangalia tu labda mfano jina la Mwenyezi Mungu hili ni Razaku, basi tukisoma Razaku tu mara kadhaa, basi mtu atapata riziki nyingi kwa sababu ni Razaku. Lakini mtu akiwa labda pengine ni labda ni alhafidhu, tukisoma tu hafidhu basi mtu atahifadhika. Lakini pia kuna maarifa katika hiyo hafidhu, katika hiyo razaku kuna maarifa ya kuweza kujua hiyo razaku. Unaweza ukaisoma mtu fulani kwa mtu fulani akasoma razaku na ikawa kwake sio aslah kwake, sio salah kwake, ikawa ni mtihani tu na akashindwa kupata matokeo mazuri. Lakini hiyo razaku akaisoma mtu mwingine kwa utaratibu wake, ikawa ni sehemu ya kumfanyia wepesi katika yale ambayo anakusudia. Hizi ni maalumati. Kwa tunasema mtu ambaye anayesoma dua huwa anakuwa hafahamu, hana thika, hana diraya, hana usuli ya kuweza kumwelekeza katika ufanyaji wa dua ambayo ilikuwa iko vizuri basi na shida yote. Wal khata'i, na mtu ambaye anayesoma dua sasa yeye atakuwa ana ukosoaji mwingi, anakosea kosea sana, kwa sababu anasoma kitu ambacho hana taaluma nacho ya ndani, hana thika, hana diraya. Kwa hivyo ataweza kuwa anafanya istibaha katika muda mwingi sana. Kwa hii ni tofauti baina ya mtu ambaye anayesoma dua na anayeomba dua. Wayaqau fil mahdhur. Lakini sasa jambo ambalo la ajabu zaidi ni kwamba huyu mtu ambaye anayesoma dua asiyekuwa na ilmu ya uombaji wa dua anaweza akaingia katika sehemu ambayo iliyohadharishwa, sehemu ambayo imeelekezwa bana jambo hili lisifanyike. Yeye anaweza akafanya kisomo hicho usisome kwa mazingira haya, anaweza akasoma kwa sababu yeye haelewi, hana taaluma ambayo inamfanya aweze kufahamu kwamba hichi kitu hakifai, kwa sababu kumbe katika misingi hii ya ilmu hii kuna taaluma zake mbalimbali ambazo ni ahamu sana kuweza kuzifahamu ili uweze kumsaidia mwanadamu katika maombi, Mwenyezi Mungu aweze kuyapokea. Na katika maombi haya, katika uombaji wa dua, kikubwa kwetu sisi ni taaluma. Na ndio maana hata ukiangalia katika Surat An-Naml, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameripoti katika mahalu shahid, nataka nipazungumze hapa mahalu shahidi tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya nambari 40 amesema, qala alladhi indahu ilmu min alkitabi, qala alladhi indahu ilmu min alkitabi. Hapa tu napahitaji hapa kwa sababu ndio mahalu shahidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza alipokuwa akizungumza mkasa ambao ni mkasa mrefu wa Sayyidina Suleiman na Balqisi, masala ya saba hayo, lakini sehemu ambayo nataka mimi wewe uifahamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaizungumza utofauti wa uombaji, utofauti wa ufahamu katika elimu hii ya uombaji, alisema waqala alladhi indahu ilmu min alkitab, kwamba alisema Yule ambaye Mungu amempa ilmu ya kitabu, ambaye ana ilmu ya kitabu. Na kumbe hata kitaalamu wanasema watafiti wa fani hii kwamba hata uchamungu na ilmu ni vitu viwili tofauti. Kuna mambo ambayo mtu anaweza akafanya, kuna dua ambazo mtu anaweza akafanya kwa uchamungu tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia akamjibu. Na kuna baadhi ya vitu vingine anaweza kuvifanya mtu nje ya uchamungu, asiwe mchamungu sana, lakini akafanya kwa ilmu na Mungu akafanya matokeo makubwa yakaonekana. Lakini tu mtu ambaye atakayepewa haya mawili, akawa na ilmu, akawa na ni mchamungu mzuri, basi huyu mtu amepewa kheri iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu anakuwa na vitu viwili ambavyo vinaweza kumsupport. Ilmu na uchamungu ni vitu viwili tofauti kabisa katika masala ya fani ya tiba. Ingawa ukipewa vyote hivi, basi wewe unakuwa mashallah kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hunaka alqawaid, lakini zipo kanuni mbalimbali ambazo mtu ambaye anayeomba dua lazima awe amezifahamu. Na hapa ndo kuna utofauti baina ya huyu saa anayeomba dua na yule ambaye anayesoma dua. Kwa mtu ambaye anayeomba dua lazima afahamu mambo yafuatayo. Moja, kuna rasd, kuna zamanu, kuna makanu na kuna alhisnu wanasema hivyo. Haya ni mambo ambayo muhimu sana, lazima yafahamike. Rasdu nini? Kuna hatua inafika mtu ambaye anayeomba dua lazima awe na ilmu ya rasdi. Yani ni ilmu ambayo ya panga mambo, kuvizia jambo, kuliweka jambo, ni kulipangilia jambo katika nafasi yake. Rasdi ni kuliweka jambo katika nafasi yake. Kwa mtu mwenye ilmu ya kuomba dua, kwanza kabla haja kuombea dua katika hilo ambalo wewe unalihitaji, jambo la kwanza ambalo yeye hufanya ni kufanya rasdi, kuliweka jambo katika target yake, ili anapopiga basi awe amepiga mahala husika, atakachokifanya kiwe kinakwenda katika matokeo mazuri. Hii tunasema nini? Hii ni rasdi, na ni kanuni ambayo muhimu sana kwa mtu ambaye anayeomba dua, huwa lazima awe ameifuatilia ili iweze kutoa matokeo mazuri katika dua anayofanya. Lakini hatua nyingine ni zamanu. Mtu ambaye anayeomba dua lazima awe anafahamu muda gani ambao atautumia katika dua, muda gani ambao unafaa, lazima awe anafahamu hivyo. Na ndio maana ukija katika sehemu kubwa, mafanikio makubwa ya watu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika nyakati, kwenye wakati, kwenye muda. Hapa ni mahala papana sana katika upande wa fani yetu hii na katika mada zetu hizi. Inshallah tutafika sehemu tutaingia katika kuchambua muda una nafasi gani katika kufanya wewe uweze kujibiwa maombi yako pasi na kucheleweshwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni elimu pia zamanu. Mtu ambaye anayejua kuomba dua lazima ajue rasmi, lazima ajue zamanu, kwa maana ya muda anayeutumia ni upi, ili Mungu aweze kumjibu. Hakuna dua kwamba isomwe somwe tu pasipokuwa na utaratibu maalumu wa misingi maalumu ya muda maalumu, haiwezekani. Kwa hivyo mtu ambaye ana elimu ya kuomba dua lazima atazingatia rasmi, atazingatia kwanza mpangilio wa jambo husika, dua husika inahitajika ifanyike kwa wakati gani, kwa muda gani, atakuwa yuko makini katika hilo. Zamanu inafanya kazi hapo. Walmakanu, lakini pia usichangae mpaka sehemu. Mtu ambaye anayejua namna ya uombaji wa dua, ambaye mwenye elimu ya kuomba dua, mpaka sehemu gani dua isomwe, sehemu gani dua ifanyike, ni katika mambo ambayo lazima yazingatiwe, na kuna elimu maalum ambayo inaongoza kwamba maeneo gani ambayo ni bora mtu akakaa akasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya hata ukimsoma Daktari Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi ameeleza akasema, innal a'mala tushraf bisharfi al-amakin kama tushraf bisharfi al-azmina. Ameeleza kwamba hakika amali mbalimbali, kazi mbalimbali, tushraf bisharfi al-amakin, hufika sehemu kazi ikawa na ubora, ikawa na sharafu, ikawa na utukufu, ikawa na matokeo mazuri kutokana na ubora wa sehemu ambayo kazi ile imefanyika. Ndio maana tunasema hunaka laysa amalun afdalu min amali walakin hunaka amilun afdalu min amili. Wakasema tena kwamba hakuna kazi bora kuliko kazi nyingine, lakini yuko mfanyakazi bora kuliko mfanyakazi mwingine. Sasa tunasema aliposema kwamba tushraf bisharfi al-amakin, Dr. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi alipoeleza kwamba kumbe amali yoyote, kazi inaweza kuwa bora kutokana na ubora wa sehemu inayofanyika hiyo kazi, kama tushraf bisharfi al-azmina. Kama vile vile ambavyo kazi hiyo hiyo, dua hiyo hiyo inaweza ikawa bora sana kutokana na ubora wa muda ambao unaofanyia hiyo dua. Sharful amakin, zipo mifano mingi sana. Kwa uchache tu nenda kaangalie hata maelezo ya wazi kabisa yanaeleweka na hayana kificho, kwamba mtu ambaye atakayeswali katika Masjid Nabawi ana swala yake inakuwa ina fadhila takriban zaidi ya fadhila 70 na sala za misikiti mingine. Ina maana moja kwa moja msikiti wa Mtume Muhammad una fadhila kubwa. Eneo la msikiti wa Mtume, kama mtu atasali pale rakaa zake mbili tu zinakuwa zina ubora zaidi ya rakaa ambazo hizo hizo utakayosali mtu katika maeneo mengine. Maana yake nini? Kwamba pale kunapatikana sharful amakin, utukufu wa sehemu ambayo ile ibada imefanyikia ni mahala gani. Kwa kumbe ibada hiyo hiyo inawezekana ikawa ni moja, dua huenda ikawa ni hiyo hiyo moja, lakini wapi unaifanyia dua yako, kwa misingi gani, kwa mazingira gani, pia inawezekana ikawa ni sababu ya kuleta uzito maombi yetu kutokupatikana majawabu ya haraka. Kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza kutoa maelekezo haya hatua baada ya hatua, na hizi zitakuwa ni episode mbalimbali, zitakuwa zinakuja parts mbalimbali ili uweze kufahamu hatua baada ya nyingine. Cha msingi we fuatilia na subscribe hii channel yetu ya Jamaatu El Khairi, fuatilia sana. Hapa hapa ndo ambapo unaweza kupata maalumati mbalimbali kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini rasdi, zamanu, makanu, tuzingatie haya mambo haya. Na hata kuna hisni kabla ya mfanyaji wa dua, kwa yule mtu ambaye anayejua kuomba dua, kabla hajaomba dua huwa kuna hisni maalum lazima ifanye. Kwanza hujiangalia yeye, na imeelezwa hivyo kitaalamu, lazima kwanza yule mwenyewe anayeomba dua afanye hisni maalum, aombe dua ya kuweza kujitengenezea ulinzi, kwa sababu kuna hatari ambayo hufika sehemu ikampata wakati wa kumsaidia mmoja wetu. Lakini pia wakati huo huo yeye akifanya dua ya hisni kwa ajili yake, lazima pia ifanyike dua kwa ajili ya hisni ya yule ambaye anayemfanyia, ili ile dua inapofanyika, kama kuna ushambulizi wa mashaitani au vitu vibaya, basi kwanza awe yupo katika himaya. Hii ni ilmu. Ndio maana tukasema utampata mtu ambaye anayejua kuomba dua huwa anazingatia vyote hivi, na ziko shuruti nyingi sana na maelekezo mengi sana ambayo huwa anayazingatia mtu ambaye anayejua kuomba dua. Na utaona katika watu ambao wanaosoma dua wao hawazingatii haya, na kwa mazingira hayo mambo mengi sana hufika kwao ikawa ni mazito. Na insha Allahu taala tutaendelea kuwa tunachambua moja baada ya lingine ili watu wafahamu nani ambaye ni mtu salama, mtu ambaye unaweza kumpelekea haja zako akuombee dua ukiwa na yakini ya kwamba mambo yangu yatakuwa, kwa sababu kwanza atakuwa ana usuli ya fani, atakuwa anafahamu hizi rasdi, atakuwa anafahamu zamanu, atakuwa anafahamu makano, atakuwa anafahamu zile taratibu husika, na thika na diraya atakuwa anazo katika taaluma yake. Ataweza kufanya kitu kizuri sana, na majibu kwako wewe utatarajia kwa haraka zaidi, na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyojalia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nikwambie tu maneno mazuri ambayo niyalete kwako kwa muda huu, maneno ambayo yameletwa na mwanachuoni Jihadu Juha. Huyu Jihadu Juha, moja katika miamba hawa. Ameongea maneno mazuri ambayo napenda kwa muda huu ni kuache nayo ili na wewe ukayafanyie kazi. Haya maneno ni muhimu sana kwako. Anasema kun ma'a rahmani dauma, jilazimishe sana kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote. Maana yake wewe achana na vitu vinginevyo, achana na habari ya kumfikiria na kumtegemea asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun ma'a rahmani dauma, wewe jilazimishe sana kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote. Tahya fi raudil janani, utaishi kana kwamba upo katika viwanja vya pepo katika ardhi hii ya dunia. Utakuwa unaishi kwa raha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kufanyia mambo yako yale ambayo unayatamani. La takhaf mimman siwahu. Jambo la msingi kwako, zingatia haya, usimwogope yoyote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali waheshimu, muheshimu yoyote, muheshimu yoyote na usimwogope yoyote zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man fil kauni fani. Sababu ya haya ni kwamba kila kilicho katika hii dunia hufika siku kikaondoka.
Kwa hiyo hakuna haja ya kumwokopa yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu man fil kauni fani, kila kilichopo katika hii dunia hufika sehemu kikaondoka. Qul ala Allahi tikali wa khala an thawba alhawani. Sasa yote haya ni katika mambo ambayo mazuri biaunillahi alkarim tutakuwa tukiyapata muda si mrefu, na tunaanza hivi rasmi leo hii, tutakuwa tukijuzana, na hii ni mlango maalum tumeuanza, tutajua mengi hapa. Tunaye Sayyid Sheikh Yusuf Diwani Gogo ambaye kwa hakika kupitia chaneli yetu hii ya Jamaatul Khair Online TV hapa ndio itakuwa unapata majambo ya Sheikh Sabbas El Kubra yote utayapata humu ndani, na humu ndani ndio tutapata darsa mbalimbali, na humu ndani ndio kwenye kuweza kutupa ushindi. Humu ndani ndio utaweza kutofautisha baina ya jambo, baina ya msomaji dua, muombaji dua, baina ya mchambuzi na mwenye taaluma. Kuna uchambuzi halafu na kuna taaluma. Mtu mwingine anaweza akawa anachambua lakini taaluma ya kile anachochambua akawa hana. Kwa hiyo hapa utafahamu ya mambo. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.